Pata kazi. Sofia amenijulisha kwamba mambo yako vizuri, ni mimi tu nishinda mimi kwenda kufanya kazi. Oh jamani, jamani, saizi mipango yangu ya kung'aa, kubadilisha pamba, kupiga mavazi mazuri na kuishi vizuri na manzi yangu, naiona sura mpya ya maisha yangu hiyo. Mambo yatakaa safi kabisa, safi kabisa, safi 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 kweli. Siku ya leo Mwenyezi Mungu amejua kunifurahisha. Yaani ni siku nzuri sana kwangu. Najiona fahari sana kufanya kazi na Sofia, maana najua atanilipa vizuri, atanitunza vizuri, ataniheshimu, na mimi malengo yangu yatatimia. Nitapata kachumba kadogo kadogo, nipange angalau. Nimechoka kuishi kwa manyanyaso, mateso, maana najua kwa Sofia nitaishi vizuri. Sofia ni mtu mzuri sana jamani, siwezi kuichezea fursa hii. Japokuwa nakule naenda kuwa mlinzi, lakini mlinzi mwenye heshima kubwa sana, mlinzi mwenye heshima ya kulinda ofisi yenye madola na mabilioni ya pesa. Jamani, usishangae baadaye nafanywa surprise na mimi napewa hata kabaskeli. Nitalingaje? Tatambaje? Hii jamani, bahati ni yangu sasa.
Afande Musa. Ndiyo mkuu. Nadhani nimeshakupa information zote. Nimekutumia kwenye simu yako location na kila kitu kilichopo kinachoendelea. Sasa sihitaji taarifa za chenga chenga wala kona kona, na kama hili halitofanikiwa kwa leo, nitajua kuna mtu analizunguka na yuko nyuma ya hili. Nahitaji leo Katunzi atiwe mbaroni. Sihitaji chochote kile kutoka kwenu, sihitaji maelezo. Na kama Katunzi hatotiwa mbaroni siku ya leo, nadhani sihitaji kuwaona hapa kazini, na itabidi mwandike maelekezo kwamba ni kwa nini mhalifu huyu ameshindwa kufika kituo cha polisi na imeshindikana kumkamata, na nitahitaji sababu ambazo sihitaji mpate majibu mepesi mepesi. Nishakupa location, information, kila kitu. Nahitaji Katunzi awe hapa siku ya leo, sihitaji maelezo tena. Afande, nikwambie kwamba ulivyonitumia tu information na ile location nikawa nimefanyia kazi na tukakubaliana na maafisa wenzangu kwamba tukio hili tutalifanya nyakati za usiku ama jioni, manake tulijaribu kufanya uchunguzi wa chini chini tukagundua kwamba huyu bwana hayupo pale nyumbani, akawa yupo viwanja. Sasa tukaona tukifika yule mke wake anaweza akampa taarifa kwamba wamefika maaskari, ikawa shida kidogo jinsi ya kumnasa. Tumepanga jioni ya leo ama usiku tutaenda tukafanye shambulio la kushtukiza tuweze kumnasa, na kuahidi mkuu, usiku wa leo na ifikapo kesho asubuhi utafika kumwona mtuhumiwa, atakuwa yuko ndani tayari. Na kuahidi mkuu, niamini.
Nimekuandalia uji, nimekutafuta sikuoni, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mume wangu?
Oh, ati nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa najaribu kunyosha nyosha viungo. Ati nilikuwa nafanya mazoezi mazoezi kidogo ili kuweka mwili sawa, walau niweze kupata nguvu na kurejea upesi kazini. Si unajua kazi za watu hizi.
Mazoezi gani na gari? Au kwa sababu gari bado mpya? Basi sawa, acha nikakuletea uji wako, ushapoa.
Ati sawa, we niletee tu uji, lakini nikishapona mimi nataka tu nipe talaka yangu, nipe tu talaka yangu aise, nipe tu talaka yangu. Yaani basi tu nikishapona itabidi nitafute mwanasheria nisaidie nipate talaka yangu, maana ati wewe nakuona ndo na maguvu kuliko mimi. Mimi siwezi kusema nikupe talaka wewe. Kama unanipiga mangumi hivi, unaniniga shingo. Sasa kumbe wewe ndio nikuombe talaka sasa. Nikipona ninaomba talaka yangu mimi. Nimechoka kuishi na hiki kibibi hiki. Ndiyo utakapojutia sasa. Nasema ati utakuja ujutie. Yaani umebahatika kuwa na almasi. Hivi unajua saizi mzee Rabani ni almasi, ni almasi kubwa sana hapa mjini. Yaani wewe almasi unayo ndani. Unaanza mara kuitupa, mara unaenda kuiweka kwenye mafiga. Unajua umuhimu wa almasi wewe huko mtaani, ofisini, hotelini, maeneo yote almasi hii wanaigombania. Watu wanaililia hii almasi, wewe mwenyewe ulishuhudia pale hospitali. Eti wewe leo almasi unaanza kuiona ni ya kawaida.
Ni ya kawaida alimasi kweli. Hii alimasi ni ya kubembeleza, wewe ndio unaanza kuipiga mangumi na kuipiga roba. Utakumbuka tu, nasema utakumbuka.
Sijui hata jamani nafanya nini hapa, hata sielewi ninachokifanya. Yaani mwisho nitavuruga tu kazi leo. Nataka nikamwombe bosi niende tu nyumbani nikapumzike. Naumia, naumia sana jamani. Mapenzi yanauma, yanauma, yasikie tu kwa mtu. Usiombe ukaumizwa na mtu unayempenda. Nampenda sana Mzee Rabani. Mzee Rabani nakupenda sana, hata wewe ni shahidi. Kwa nini sasa uliamua kunidanganya? Kwa nini usiniambie ukweli? Kumbuka mimi nipo tayari kwa lolote. Kweli jamani, nilikuwa najiaminisha mimi ndo mwanamke wako wa pekee. Kumbe una mwanamke mkubwa, una bibi. Ona sasa jamani, ulichokifanya, kila mtu kajua wewe una mke, na mimi nilikuwa najiaminisha kwamba mimi ndo mchumba wako. Jamani, mapenzi yanauma. Kwa nini jamani hukuniambia? Kwa nini hukuniambia Mzee Rabani? Karibu. Wow jamani, mzee mwenzangu, karibu sana, karibu. Za siku ni nzuri tu Mama Sofia, za hapa. Za hapa ni nzuri. Karibu tukae, karibu tuketi. Ehe, Mama Juma, umeacha wazima huko nyumbani, umekuja lini? Nyumbani nimeacha wazima wanawasalimia sana Mama Sofia. Vipi hali ya Sofia, anaendeleaje? Sofia natumaini anaendelea vizuri. Sema na siku nyingi sijamuona, lakini angekuwa na shida wangenipigia simu. Kwani sasa hivi Sofia siishi naye mimi hapa, anaishi kwa mme wake, ana siku nyingi, ana muda mrefu sana, kashaolewa Sofia. Ha, kumbe ni kweli ameshaolewa Sofia. Nilisikia nikahisi ni utani. Maskini mwinga wangu alikuwa ni mpole mwenyewe, kumbe tayari kashaolewa. Namtakia maisha mazuri kwenye ndoa yake yenye furaha tele, na insha Allah Mwenyezi Mungu akiwajalia wapate watoto wazuri na wenye tabia nzuri kama mwinga wangu Sofia. Insha Allah Mama Juma, na iwe hivyo. Karibu.
Sofia, uwe ndo bosi, uwe ndo bosi Sofia, ndo bosi wa kampuni hii? Ah, mbona siamini jamani, wewe ndo bosi wa kampuni Sofia? Sofia.
Ha, Mr. Juma.
Jamani, moyo unanisumbua. Ah, na shida ya moyo jamani, moyo unanisumbua sana, moyo unabana, presha inapanda. Jamani.
Ha, kulikoni tena Mr. Juma? Siku hizi una tatizo la ugonjwa wa moyo. Pole, pole sana. Kaa hapo upumzike.
Oh, bosi, mkurugenzi, shikamoo, karibu sana, karibu sana. Hapana, keti tu, keti, keti tafadhali. Marahaba, haujambo? Oh, asante. Mimi si jambo kwa kweli. Karibu sana bosi, lakini bahati mbaya madam naona kama ana mgeni. Wala usijali, usimpigie simu wala kumjulisha. Naingia mimi mwenyewe. Nataka nimfanyie surprise. Wala usijali, naingia mwenyewe, usijali.